Nimeongea na mtu wa Simba hapa, ameniambia ana wasiwasi leo hii.
Ndio. Wasiwasi lazima awe nao, sishampiga mara tano mfululizo, leo mara sita.
Bwana, Kwa anaenda kula mara ya saba.
Lazima uweze kuwa na wasiwasi. Leo anakula mara ya sita, tarehe mwezi wa 11 anakula mara ya sita, hana pressure. Kwa hiyo lazima hata kocha wao jana alishakuwa na pressure tangia muda. Akasema mimi Yanga wanaingia na confidence kwamba sisi tushazoea. Kocha wao amesema tume mwaka jana 25 26 24 25 tumebadilisha makocha watatu na tukachukua ubingwa. Kwa hiyo kocha wa Simba ameshapagawa kwamba hajui. Kwa hiyo anatetemeka kama Yanga ina kocha mpya, bado anajua kwamba mziki uliongezwa, mziki mnene.
Bwana,
Sasa iko sio mtu mdogo.
Bwana, Yanga amefanya usajili mpya unajua?
Ndio.
Ni mchezaji gani amesajiliwa unajua leo aenda kuamua mchezo?
Ekwa Kooma.
Ndio.
Hao ni wachezaji wana Mohamed Doumbia bado wanakuofa kukupa kitu.
Zaidi.
Ekwa ananifurahisha sana. Ekwa ni mchezaji mwenye spidi, Koma anapiga pasi zenye uhakika, hatuna shaka.
Matokeo ya leo mwisho wa dakika 90, nani unaona magoli mangapi anafunga? Unamfunga mtani goli ngapi?
Yaani leo tunakusudia kabisa tunataka goli tano.
Goli tano.
Leo ni goli tano na Yanga tunakwenda kwenye mfumo wetu.
Ndio.
Gusa achia inaondoka.
Hapo mnapiga kichwani.
Kichwani, yani si unajua hii ni ndonga.
Bwana, nashukuru sana.
Mwendo wa kichwani.
Wewe uwanjani bwana.
Asante sana. Haya bwana.
Yes.